Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni wanafunzi na watazamaji wote katika darasa letu la siku ya leo. Leo tutakuwa tukisoma salamu za Kiswahili. Salamu. Leo darasa letu ni kuhusu salamu. Salamu ni wakati unapokutana na mtu, unataka kumjulia hali, unataka kumsalimia. Kwa hivyo ni vizuri kujua, unajua salamu zinatumiwa vipi, wakati gani, na pia kwa nani na wakati wake. Salamu, jawabu. Salamu, jawabu. Ukikutana na mtu mmoja, kama unasalimia mtu mmoja wewe, utamwambia hujambo, hujambo, naye atajibu sijambo. Hujambo, sijambo. Hamjambo. Hamjambo ni watu wawili au zaidi. Watu wawili au zaidi. Unaposalimia watu wawili au watu zaidi, unasema hamjambo. Hamjambo, maanake nyinyi hamjambo. Nao watajibu hatujambo, hatujambo. Hawajambo, hawajambo. Unapotaka kujua hali ya watu wengine ambao hawapo hapa tulipo, mimi na wewe, tunazungumzia watu wengine wako nyumbani ama wako mahala pengine. Hawajambo, yani manake wao hawajambo. Jawabu yake itakuwa hawajambo, hawajambo. Kwa hivyo hii na hii zinafanana, lakini hii ni swali, unataka kujua hali ya watu. Hii ni jawabu ama jibu. Habari yako, habari yako. Hii ndio salamu ya kawaida, watu wengi wanasalimiana habari yako. Habari yako, jawabu yake nzuri au njema. Nzuri, njema. Habari gani? Habari gani? Habari gani? Unataka kujua hali yote kwa jumla. Habari gani? Jawabu pia ni nzuri, njema. Nzuri au njema. Habari ya, habari ya, habari ya. Hapa kuna nafasi. Katika hii nafasi unaweza ukajaza mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza kuuliza mtu habari ya nyumbani. Habari ya nyumbani, habari ya shuleni, habari ya kazini, habari ya wazazi, habari ya watoto na kadhalika. Kwa hivyo hapa unaweza ukajaza vitu tofauti. Unaweza kaambia mtu habari ya nyumbani, yani nyumbani kuko vipi? Habari ya shuleni, kama ni mwanafunzi anasoma shuleni, unamuuliza habari ya shuleni, ama kama ni mwalimu kama mimi utaniuliza habari ya shuleni. Habari ya kazini, kama ni mfanyikazi, ni mwajiriwa au mwajiri, habari ya kazini ama habari ya kazi pia unaweza sema. Kazini itakuwa unamuuliza kuhusu mahali. Ukisema kazini ni kuhusu mahali anapofanya kazi. Ukimuuliza habari ya kazi, unamuuliza hususan kuhusu kazi yenyewe. Habari ya wazazi, wazazi wako vipi? Manake babako na mama yako wako vipi, hali yao vipi? Ama pia unaweza sema habari ya baba akiwa kando, habari ya mama akiwa kando, lakini wote pamoja habari ya wazazi. Habari ya watoto, Kama ni mzazi ako na watoto, unamuuliza habari ya watoto wake, na pia unaweza uliza maswali mengine, habari ya asubuhi, habari ya adhuhuri, habari ya alasiri, habari ya jioni, habari ya mchana. Kwa hivyo unaweza tumia kwa mambo tofauti. Uhali gani? Uhali gani? Uhali gani ni kuuliza mtu hali yake iko vipi, naye jawabu salama, salama. Uhali gani? Salama. U mzima? U mzima ni mzima. Umzima ni mzima, maanake uko buheri wa afya, afya yako iko sawa, una matatizo yoyote ama uko sawa. Umzima ni mzima. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi sana sana inatumiwa na vijana. Ni salamu ambayo ni salamu ya vijana. Kwa watu wakubwa sana sana hatutumii mambo vipi, maanake kwa mfano huwezi salimia babako ama bibi yako ama babu yako mambo vipi, itakuwa haina heshima kwa watu wakubwa. Lakini kwa vijana iko sawa kutumia mambo vipi, jawabu yake inakuwa poa, safi ama sawa. Wakati mwingine utasikia watu wakisalimiana ni aje, watu wadogo ni aje, ni aje, sawa. Pia jawabu yake poa, safi, sawa, shwari na kadhalika. Shikamoo, shikamoo. Shikamoo ni salamu ya watu wakubwa, salamu ya heshima unayosalimia watu wazima. Shikamoo, jawabu yake inakuwa marhaba, marhaba. Dear students and viewers, today we will be dealing with greetings, the Kiswahili greetings. When you meet somebody, you want to greet the person, you have to know what kind of greetings to use and to what person and at what time. So you have to clarify the kind of person or the person that you're talking to and the kind of greetings that you are going to use. You have to classify the kind of greetings you are going to use to each and every person and at what time and the place. So salamu, greetings. Salamu, greetings. Jawabu, the response, the answer. Salamu, greetings. Jawabu, response or the answer. Hujambo, hujambo. When you're greeting one person, hujambo meaning how are you? How are you? One person, you. The person will answer, sijambo. Sijambo, I am fine. If they are more than two people and you are greeting them, how are you? In English, you're going to say, how are you? But you're talking about many people, more than one person, from two upwards. Kiswahili utasema hamjambo, and they will answer hatujambo, which means we are fine. We are fine, hatujambo. Hawajambo, hawajambo. You are greeting or you are asking about other people's situation. They are not here, they are not present. So hawajambo means how are they? How are they? The other people. We are talking about that person, plural, the people who are not present here. Hawajambo, how are they? The response is going to be hawajambo, hawajambo. So you see here the question and the response are the same, but the meaning is different. Hawajambo here is a question. You're asking a question, hawajambo. So even the tone of your speaking, it has to vary so that a person can understand between a question and a response. So hawajambo.
Hawajambo. Are they fine? Are they okay? They are fine. Habari yako. So this is the common greetings. Everybody knows this. Habari yako, how are you? Or habari means the news. I'm asking you about the news, about the situation. What's the news? Or what's your news? Literally speaking. But habari yako means how are you? The answer will be nzuri, fine, njema. Both of them, they have the same meaning. Nzuri and njema, they mean the same thing, fine. Habari gani? Habari gani? Habari gani? Now you're not directing it to the person. Habari yako. Yako is a possessive, meaning your news or your situation. But habari gani, it's a general word. It's used for the general greetings. Habari gani? The answer also, nzuri, njema. You can say nzuri or you can say njema. Habari ya. Habari ya. Now when you're using habari ya, this is a preposition. So here we have an empty space. In this space, you can fill different kind of things. You can ask somebody, habari ya nyumbani, how is home? How are things at home? Habari ya shuleni, how is school? Habari ya kazini, how is work? Habari ya wazazi, how are the parents? Habari ya watoto, how are the children? Habari ya asubuhi, good morning, or how is the morning? How are you in this morning? Habari ya adhuhuri, good afternoon. Habari ya alasiri, good evening. But this, the alasiri, habari ya alasiri is the late afternoon. The late afternoon. This is the early afternoon. This is the late afternoon. Habari ya jioni, good evening, or how is your evening? Habari ya jioni, jioni is the evening. Habari ya mchana, good day. Good day, or how is the day? Mchana is the day. Okay? The daytime. Habari ya. Also you can ask about the night. Habari ya usiku. Usiku is the night. So here you're going to fill in the different time of the day or different. So here you're going to fill different, different things like home, school, work, parents, children, the time of the day, like that. Uhali gani? Uhali gani? Uhali gani? It means how is your condition? How is your situation? U is you, hali is the condition, gani, how is it? The answer, salama. Salama means fine. Salama also means peace or serenity or tranquility. So salama, I'm fine. Salama also means peace, serenity or tranquility. Umzima. Umzima. Umzima, you are asking somebody if they are okay. If they are okay. Is there any problem? Do you have any problem? Are you okay? Umzima? The answer they give, ni mzima ama niko mzima. Ni mzima, I am okay, I am alright, I am fine. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? This is mostly used by the youth, the young people. It is mostly used by the youth. So, mambo vipi ama ni aje? Poa. Mambo vipi, you're asking how are things? How are things? So, mambo, they are things. Vipi is the question word, how. So, how are things? Mambo vipi? Or you say ni aje. This greeting is mostly used by the young people, the youth. It's not for the elderly. You cannot use it on an elder person. It's not respectful to use it on an older person. So mambo vipi au ni aje, it means how are things. So the answer, poa, safi, sawa. So you can give any of these answer. You can just choose one. And the last one, but not the least, Shikamoo. Now, shikamoo is used for the elderly, the old people, the grown-ups. Shikamoo, it's a respect, kind of respect. Okay, you are showing respect to the elder person. Shikamoo, they are going to answer you marhaba, marhaba. And that is the end of the lesson on greetings, the Kiswahili greetings. For any questions, suggestions, opinions, view, you can write them on the comment section. And please subscribe, comment, like, and share.